Uhuru ukweli daima, wao wameandika mkutano wa nishati waibua mabalozi wa chumi nchini. Wameandika hivyo, lakini balozi Dr. Nchimbi ziarani Ethiopia, ukurasa ule wa pili. Bwana, mambo yazidi kunoga, usafiri reli SGR, kutaka kufahamu yepi yamenoga, ukurasa wa pili pia ndani ya gazeti la Uhuru. Wanasema Tanzania, Burundi, kusini, mkataba ujenzi mpaka Uvinza kwa Msongeti, basi mambo yamekuwa yameiva hivyo. Bwana Dimu asema utekelezaji ilani CCM kuendelea kwa kasi, ukurasa ni ule wa 6 ndani ya gazeti la Uhuru. Tafiti zinahitajika kuhusu ubora wa maji, Dr. Mpango amezungumza hivyo ukurasa wa 6. Lakini kampeni msaada kisheria Mama Samia kufika kote, ukurasa ni ule wa 8. Makala avionya vyama vya siasa kuacha chuki fitina, ndani ya gazeti hili la Uhuru, ukurasa ni ule wa pili. Bwana, tuliache gazeti hili na moja kwa moja sasa ni Mwananchi. Mwananchi wao wameandika vigogo Chadema waenda fungate na deki. Vigogo Chadema waenda fungate. Hii fungate unafunga na kufungua. Wajifungia siku 7 kuweka mkakati utekelezaji wa no reform no election, kuponyana majeraha ya uchaguzi wa ndani. Lissu Heche wakabidhiwa ofisi wakiwa na wanachama wakiwaambia wanachama kuvunja makundi. Habari iko ukurasa ule wa 4. Bwana, kwenye habari picha, kwenye gazeti la Mwananchi, mbele kabisa namuona Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini ni katika mtindo fulani wa vibonzo. Anayefuatia namuona John Heche, lakini nyuma ya John Heche namuona aliyekuwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, lakini nyuma ya Mbowe namuona aliyeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Godbless Lema, lakini nyuma ya Lema namuona aliyegombea makamu mwenyekiti Ezekia Wenje kwenye mtindo wa vibonzo. Na wote hawa mwenye nafuu peke yake ambaye hana magongo ni Ezekia Wenje, lakini Lissu tena Lissu inawezekana ndo kaumia zaidi kwa sababu kuna mguu wake mmoja umefungwa kabisa na kitu kama hivi bandage, akiwa anachechemea na gongo lake amelishika. Lakini Wenje mkono ni kama umevunjika na wewe umefungwa, ile tunasema POP, ana mkongojo anatembelea. Lakini Mbowe ni kama vile ametoka hospitali jana kulazwa, ana kile kiti ambacho kinamsaidia kutembea amekishika mbele. Lema ana fimbo ambayo anatembelea, miguu yote miwili ni kama haifanyi kazi hivi. Lakini mwenye nafuu pekee ni Wenje, lakini pia naye kachoka. Hawa ni Mwananchi. Habari picha iko katika mtindo wa vibonzo. Kikao cha kuyajenga kikiwa kimeandikwa hivyo. Bwana Wasira sema tuko tayari kwa mazungumzo, si kuamrishwa. Habari iko kurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Lakini shilingi 5 trilioni kupeleka SGR hadi Burundi, imeandikwa hivyo, ukurasa ni ule wa 5. Wana vifungu vya uraia pacha vyaenguliwa bungeni, habari iko ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi. Lakini mapigano ya pamba moto kule DRC, habari iko ukurasa wa 6 kimataifa hii. Bwana, tuliweke kando sasa gazeti la Mwananchi moja kwa moja sasa gazeti la Nipashe. Nipashe wao wameandika hapa, hali tete DRC, Samia aongoza kikao cha dharura SADC, maiti za tapakaa, balozi za shambuliwa, Marekani ya waondoa watu wake, habari ikiwa ukurasa ule wa 19. Bwana Lissu ataka bunge la dharura kufumua sheria za uchaguzi, wakuu Chadema kujifungia wiki nzima, watoa mbinu kukabili uamuzi wa Trump, habari ni ukurasa wa 2. Mkutano nishati, namna Tanzania ilivyovuna siku mbili Dar es Salaam katika sura mpya, habari ukurasa ule wa 18 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Bwana Ndumbaro, kampeni ya Samia haitawaacha salama wakiukwaji wa haki za binadamu. Lakini donge nono la kustaafu CAG, katibu mkuu kiongozi laja, imeandikwa hivyo gazeti la Nipashe. Hadhi maalum kwa diaspora yachomolewa tena bungeni, imo ndani ya gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Bwana Habari Leo pia niko nalo hapa, gwiji la habari Tanzania, wameandika Tanzania yatabiriwa makubwa azimio la Dar es Salaam, Rais Samia apongezwa uwekezaji trilioni 33. Habari kamili bwana iko kurasa ule wa 5 gazeti la Habari Leo. Lissu asema tusameane tujenge Chadema, habari ukurasa wa 3. Lakini soko jipya Kariakoo kuanza kutumika mwezi ujao, habari ukurasa wa 5. Ndumbaro aja na ubaya ubwela, kutoa haki. Dadeki. Ndumbaro aja na ubaya ubwela kutoa haki, asema gusa achia itaongeza kasi kumaliza kesi. Habari kamili ukurasa wa 4. Ndumbaro bwana, wewe Ndumbaro bwana. Yaani katuvuta Yanga afu katupeleka Simba. Mambo ya Ndumbaro haya. Bwana, wenza wadaiwa kutumia ugoni kupata fedha. Dadeki kurasa wa 7. Kaniki, umesikia hii? Wenza wadaiwa kutumia ugoni kupata fedha. Yaani mimi napata goma linanisuka, linanipeleka naingia 18, alafu mwamba anakuwa katulia mahali kwenye harakati mwamba huyu hapa bwana, tuyamalize basi haya. Tusifanye mambo yawe kweupe, watu wakafahamu huko na nini, tukapigizana kelele una milioni 2. Hii nayo mbinu mpya, kama ulikuwa ifahamu Kaniki, chukua hii. Mbinu mpya, ila hii ni kumchoka mke wako. Hii sio mbinu hii. Hii sio mbinu hii. Yaani kabisa mnakaa mezani wewe na mke wako mnajadiliana. Sasa mama, maisha magumu. Mimi na wazo hapa. Mimi na wazo. Sasa sikiliza. Kuna mwamba huwa anaona kama yuko karibu. Anajipitisha pitisha. Sasa sikiliza. Wewe kaa naye, ishi naye. Alafu mimi nakukamateni ugoni. Hii mbinu kiboko. Bana tumia kama itafaa, lakini kama haifai iache. Lakini binafsi mimi kwangu sio mbinu bora, haifai. Tupige kazi kupata kipato. Unaweza ukashangaa Kaniki pale mlipokuwa mmepanga uwakute hawapo. Ndio utakapochanganyikiwa vizuri. Yaani bwana nitawakuta mimi pale, alafu utakwenda pale hawapo. Mwisho wa siku ulichelewa bwana kufika, kwa hiyo sasa mpaka jambo likaisha, umechelewa kufika. Pesa umekosa, ugondo hujafumania. Mbinu za ovyo kabisa, kosa akili huku. Bwana, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. CCM yaguswa kasi ya maendeleo Pemba, ukurasa ule wa 3, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuliweke kando sasa gazeti la Jamvi la Habari pia tuko nalo hapa. Na hili gazeti ndo naweka tamati hivyo. Bwana, Jamvi la Habari gazeti lako wameandika Wasira aishukia Chadema, awashauri kumshukuru Dr. Samia kuwafutia kesi, awakumbusha kuikimbia nchi na sasa wamerudi wako huru na salama. Habari kwa ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Bwana, mkutano wa nishati kuongeza utalii nchini, ukurasa ni ule wa 4. Lakini kuna habari nyingine hapa, Somalia yavutiwa na amani ya Tanzania. Bwana Tundu Lissu aeleza masharti kwa wabunge 19 Chadema. Tundu Lissu alegeza masharti kwa wabunge 19 Chadema. Sasa wamelegeza vipi na kwa namna gani, itakuwaje? Chukua nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Bwana, leo naweka nukta, tutakutana kesho tena kwenye upande wa magazeti kwa awamu nyingine na kwa siku nyingine tena.